Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwafikia kuweza kuja kuendelea na darsa zetu za mwezi mtukufu Ramadhan, ikiwa tukielezea kitabu ambacho kwamba chaitwa Al-Anbiya wan-Nubuwa, manabii na utumi, na tuko katika kumwelezea Nabii Allah Musa alayhi as-salatu wassalam na habari mzima manake iliyotokea baina ya Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam na baina ya Firaun al-la'in. Darsa iliyopita tulielezea 9 ayat, alama 9 ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizituma kwa hawa watu wa Firaun, na tukazifahamisha kwa urefu alama zenyewe na tukataja aya ambazo kwamba zaonyesha alama ambazo kwamba walitumiwa Banu Israeli, watu wa Firaun, kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika Qur'an, walaqad ataina Musa 9 ayatin bayinat. Ala kulli hali tumezifahamisha kwa urefu sana, na tarikhi yasema ya kwamba والمقصود أن الله أرسل على آل فرعون أنواع من العذاب الدنيوي العاجل. Mwenyezi Mungu aliwatumia hawa watu wa Firaun sampuli tofauti tofauti za adhabu za kidunia. Fa arsala alaihim tufana, akawatumia tufana ambapo kwamba ilikuwa ni mvua, na tafsiri nyingine nasema ni mto ule wa Misri ulifura ukawa wamwaga maji. Na thumma aljarada, akawatumia pandi hao parare. Thumma alqummala, kisha akawatumia tawa. Thumma aldhafadi, akawatumia chura. Thumma dama, kisha akawatumia adhabu ya damu, ikawa wakaenda wakiteka maji kisimani, maji yabadilika damu, na wakaenda kwenye mto wakibeba maji yabadilika damu. Na haya yote mabaya haya manake Banu Israila hayakuwapata, yani yalikuwa yako kwa upande wa Qibti, hawa watu wa Firaun, wa Qibti, watu wa Firaun. Kisima labda ni kile kile kimoja, mtu wa Musa alayhi salam akaenda kuteka maji, huteka maji kama maji ya kawaida akatumia, akija mtu Firaun akiteka ndani ya ndoo hubadilika ikawa ni damu. Wakawa wakitaka kula chakula, mtu ameshika tonge la chakula ataka kuakia wali, akipeleka mdomoni, badala ya wali aona ni chura. Ikawa ni mateso juu ya mateso. Tarikhi yasema wakawa watu hawa kila wakishuhudia alama za Mwenyezi Mungu, adhharul asafa wan nadam, hudhihirisha al-asf, kusikitika na majuto. Wajau ila Musa, na huja kwa Nabii Musa, yatlubuna minhu, hutaka kwa Nabii Musa an yad'u rabbahu, ili Nabii Musa muombe Mwenyezi Mungu, liyakshifa anhum rijza wal adhaba, ili aondoshee mateso yale na adhabu. Fa idha rufi'at anhum tilka al-aya, wakiondoshewa, adu ila sharrin mimma kanu alayhi, hurudi kwenye ishara ambayo kwamba ni kubwa zaidi kushinda hata iliyopita. Hatta kanat al-ayatu al-kubra, mpaka alama kubwa kabisa iliyokuja na iliyokuwa ni alama na ni adhabu ambayo kwamba lam yanju minha ahadun min Firauna wa junudihi, hakuna aliokoka hata mmoja katika Firauni na jeshi lake. Ala wahiya algharqu fil bahri, ni kugharikishwa katika bahari, kama Qur'an inavyotuambia fantaqamna minhum faaghraqnahum ajma'in faja'alnahum salafan wa mathalan lilakhirin.
Sasa tukaendelea mbele, habari zilizoko hapa ni halaku Firauna wa junudihi, kuangamia kwa Firauni na jeshi lake. Tamada Firaunu fi kufrihi wa inadihi wa mukhalafatihi li nabiyillahi wa kalimihi Musa ibn Imran alayhi salam. Firaun aliendelea na akashikilia katika ukafiri wake na upinzani wake na kumkhalifu Nabii Allah Musa alayhi salam. Walam tanfa'hu an-nudhur, na indhari zote ambazo kwamba aliletewa na Mwenyezi Mungu, alama tisa zile tulizozitaja, tufani, tawa, parare, chura, damu, fimbo, mkono, lam tanfa'hu, hazikumfaa, manake hakuzielewa wala hazikumkolea. Fa auha Allahu ila Musa. Sasa Firauni ataka kuangamizwa, Mwenyezi Mungu akamletea wahi Musa alayhi salam, an yakhruja bi bani Israila min ardhi Misra laila, atoke na bani Israila katika ardhi ya Misri usiku, wayadhhaba bihim ila ardhi Falastini, na aende na wao katika ardhi ya Falastini, mpaka kwenye ardhi ya Falastini. Fatajahaza Musa, akajiandaa Musa wa mamaahu, na yule ambaye kwamba alikuwa na yeye katika watu wake. Tarikhi yasema wakanu yaziduna ala 600,000, walikuwa wazidi watu ala 600,000, watu 600,000, manake 600,000. Tutaona labda ni wengi sana hawa watu 600,000, lakini tusubirini tusikie Firauni na yeye alikuwa na watu wangapi, ndio utaona hawa 600,000 si chochote si lolote. Na hawa ni wale ambao kwamba ni watu wa kisawasawa. Watoto hapa hawakuhesabiwa, lakini wale watu ambao kwamba walikuwa ni watu bimaana alkalima walikuwa 600,000. Fakharaja bihim fi llaili, akatoka na wao usiku. Wasaru, wakaenda usiku, fi tariqi albahri alahmar, wakafuata ndia ya albahri alahmar ala khaliji Suez. Wa akhadhu, wakawa yajiduna saira, wakifanya haraka kutembea usiku. Wakatoka na wakaelekea upande wa Falastini kama tarikhi inavyotuelezea. Wastaiqadha Firaunu, Firauni akaamka asubuhi, falam yajid Musa, hakumpata Musa wala bani Israila, wala bani Israila. Haithu khallat minhum bilada Misra, wakawatia wenyewe mji wao wa Misri na wakawa ni wenye kuondoka kuelekea Falastini. Firaun alipoamka asubuhi na Musa kharaja sirriyan, na Nabii Musa ametoka kisirisiri wakati wa usiku, akamkosa Nabii Allah Musa. Firaun hatua aliyochukua, fajahaza jeishan, akaandaa jeshi, jeshi ambalo kwamba katika wao waliokuwa wamepanda farasi peke yake ni watu 100,000. Hawa walikuwa kwenye farasi. Wakanat iddatu junudihi. Sasa tusikieni hisabu ya jeshi la Firauni. Kule kwa Nabii Musa tulipata watu 600,000 na labda ilikuwa yashangaza 600,000 na watu wengi. Firauni jeshi lake lilikuwa tazidu ala 1,600,000, wazidi watu 1,600,000, watu 1,000,000, na wote watandama mai hawa. Walikuwa wameijaza bahari siku hiyo, walikuwa kuna bahari, nafasi katika bahari, hata mtu akaenda kuvua apate samaki. Watu 1,600,000 na wote waliandama mai, wakaandama mkondo wa mai wakaenda. Ni maana hawa walikuwa kama ni kupigana, kupambana na watu wa Musa. Kwanza na watu wa Musa wana silaha chembelecho wenyewe, kisha na kama ni kupambana wao watu wa Musa walikuwa ni 600,000 na hawa wako milioni na 600,000. Ni maana hawa 600,000 wangepambana na 600,000, milioni nzima ameketi kando angalia kwa wingi ambao kwamba walikuwa wako nao. Firaun akatoka na jeshi Kwenda kumfuata Nabii Allah Musa na watu wake ili wawamalize. Falahiqahum biljunudi wa adrakahum fil yawmi thani ma'a tulu'i shams, akawapata pamoja na jeshi lile siku ya pili, wakati jua limetoka asubuhi, wakati wa umande ule jua limeanza kutoka, mara wakawaona wale kule watu wa Musa. Si kwamba waliwaenda wakawashika wakawapata, bali waliwaona tu wale ambao tuwatafuta sisi wale kule. Siku ya pili temu ya asubuhi jua limetoka, watu wa Musa wakahisi kwamba ni hatari sasa imewafikia. Wa aiqanu bilhalaki, wakawa wamekuwa na yaqini, sisi hapa tumeshamalizika, tumeangamia. Kwa sababu gani? Falbahru amamahum wal aduu khalfahum. Albahru amamahum, bahari iko mbele yao, iko mbele yao. Wala aduu, na Firauni adui na jeshi lake, khalfahum, wako nyuma yao. Maanake sasa wamekuwa wako katikati, mbele bahari hakuvukiki, nyuma Firauni na adui waje na jeshi lake, wao wako katikati. Walam yabqa bainahum wa bainal mauti illa sa'atin au lahadhat, dakika za kuhesabu tu au masaa ya kuhesabu. Manake hakuna kilichobakia baina ya wao na kifo isipokuwa ni dakika za kuhesabu ama ni masaa ya kuhesabu, kwa sababu mbele bahari hawezi kuingia, Firauni waja na jeshi kuja kuwamaliza. Kwa hivyo ni kusubiri pale, wamsubiri Firauni awamalize ama waingie baharini wafe, wazame. Hina dhaka, wakati huo sasa mambo yamepandamana, jamaa wamechanganyikiwa, bahari mbele yao hawezi kuingia, nyuma Firauni waja na jeshi lake. Dhajju, wakaanza kupiga makelele. Dhajju biluweli wasiyahi waqalu ya Musa inna lamudrakuna. Bwana, wakaanza kupiga makelele na kupiga fujo na kutoa sauti, na wakimwambia Nabii Allah Musa, sisi tumeshapatikana leo hapa, hatuna bahati, bahari hii mbea hapa tuwezi kuingia, Firauni ule tumeshamuona waja na jeshi lake. Fasakkana Musa rawahum, Nabii Musa akawatuliza, akamwambia Musa babaike. Wa azala khawfahum, Nabii Allah Musa akaondosha kichwa chao, manake wasiwasi ule ulikuwa umeingia mbele bahari, nyuma Firauni, ikawa hawana raha. Azala khawfahum, Musa alayhi salam akawaondoshea kile kicho kuwatuliza. Fa akhraja asahu, Nabii Allah Musa akatoa fimbo yake, wa dharaba bihi albahra, na akaichapa fimbo bahari. Manake fimbo ile akaitumia kuichapa bahari. Fanfalaqa biqudratillah, bahari ile ikafunguka ikapasuka kwa kudra ya Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Fasara Musa wa mamahu ala sathi albahri, bahari ikapasuka ikafunguka ikawatana, katikati kabaki ni sakafu, manake barabara safi kabisa. Nabii Musa akatembea akaingia yeye na wale watu wake, wakafuata barabara ile katikati bahari, katikati ya bahari, huku imefunguka huku imefunguka barabarani, ikawa baada an asbaha yabisa, baada an asbaha yabisa, baada kwa bahari imekuwa kavu. Manake amechapa fimbo ile, bahari imewatana, katikati kumekuwa kavu, hata kwamba hakuna hata matope kuonyesha hapa kulikuwa kuna maji, imekuwa yabisa kavu kama barabara ya kawaida. Akawa atembea Nabii Musa na jeshi lake musri'ina mustabshirina, baada an ra'au hadhihi al-aya al-uzma, wakatembea Kwa haraka haraka, huku wajipatia bishara na wafurahi baada ya kuona alama kubwa hii, fimbo imefungua bahari. Alama allati ambayo kwamba tahtaru laha uqulun nadhirina, alama ambayo kwamba si ya kawaida, wenye kuangalia akili zikiangalia lazima akili zishangae. Bahari imefunguliwa kwa fimbo, fimbo pap, bahari imewatana. Falamma jawazuhu, walipomaliza kupita, wa kharaja akhiruhum minhu, na akatoka wa mwisho katika hiyo bahari katika watu Nabii Musa. Kana dhalika inda qudumi awwali jeshi Firauna wa usulihi ila albahri, ikawa hapo ni ndio mwanzo jeshi la Firauni kufika katika bahari. Kule watu wa Nabii Musa wameshatoka, na huku ndio Firauni na yeye amefika katika bahari. Sasa baada ya hapo kuliendelea kitu gani? Insha Allah tutajua katika darsa ambayo kwamba itafuata. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina. Ya tawwab tub alaina wasamihna fima janaina. Ya tawwab tub alaina waghfir lana waliwalidina ya tawwab birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.